Naam, habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV popote ulipo, na kwa muda ambao unaopatikana huko, tunakushukuru kututegea sikio na kutupatia macho yako hapo ulipo, na matumaini yetu upo salama salimini, na tunakukaribisha kusikiliza awamu ya kwanza ya habari za matukio ya kila siku yanayoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata hali ya kisiasa ambayo inaendelea kuzungumzia hali hiyo hiyo ya matukio ama ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la taifa FARDC limeshutumu wanajeshi wa Rwanda kwa jina la AFC M23 kwa kuchoma moto nyumba za raia katika kijiji cha Rusankuku kilichoko katika nyanda za juu za Fizi na Uvira mkoani Kivu Kusini. Katika taarifa iliyotiwa sahini na msemaji wa muda Luteni Kanali Mak Hazukay, jeshi hilo linasema matukio hayo yalifanywa tarehe 11 Februari mwaka huu na watu waliotajwa kuwa magaidi wa muungano wa M23 AFC. Jeshi la Kongo linaona kitendo hicho kama ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu na haki za binadamu. Kwa mujibu wa FARDC, operesheni hiyo ililenga kuwaadhibu wakazi wa eneo hilo waliodaiwa kukataa kuhama au kufuata washambuliaji hao. Makao makuu ya jeshi yamelaani vikali vitendo hivyo vikivitaja kuwa vya aibu na vya kusikitisha na kusisitiza kwamba vinaonyesha nia ya kuvuruga mchakato wa amani unaoendelea katika eneo hilo. Na habari kama na hizo kutoka kwa waasi hao sio za kigeni, maana wao wanapendaga wote watembelee nia moja na shauri moja, kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, maana kila mtu ana namna yake ya kuona mambo. Wacha tuwakumbusheni ya kwamba kijiji hicho cha Rutankuku kinakaliwa na baadhi ya familia za Wanyamulenge na nyumba zilizochomwa ni za Wanyamulenge, ila vyombo vyao vya habari havijatangaza uhalifu huo walioufanya dhidi ya Wanyamulenge wenzao, lakini baadaye utasikia drone zimepiga katika maeneo ambayo wakaaji wengi ni Wanyamulenge, mauaji ya kupangwa dhidi ya raia. Na jambo kama na hilo sio mara ya kwanza kufanyika kutoka kwa waasi hao. Tukiangalia hata siku za nyuma, hata kiongozi wa zamani wa kundi la Twirwaneho Bwana Makanika walimuuaga hivyo hivyo, yani kumuua wapo wao wenyewe, waliamuaga kumuua wao wenyewe eti kisa tu yuko anakataa kujiunga ama kuadhirimu ideolojia ya M23. Yani tangu Bunagana M23 ilikuwa inamtaka Makanika na kundi lake nzima la Twirwaneho lijiunge nao na mara moja waanzishe mapigano jimboni Kivu Kusini, hususan katika nyanda za milima mirefu na mifupi wilayani Fizi na Uvira na Mwenga. Ila sababu huyu jamaa yeye alikuwa tayari ameshachoshwa na kuwa kibaraka wa Kagame na kukataa katukatu kuanzisha vita katika ngome zote, katika ngome zake zote kumradhi, alizokuwa akifunga kwa kipindi hicho, basi wakaona isiwe kizuizi cha harakati yao, wakaamua kumuua na kumweka Charles Sematama ambaye sasa yeye ndiye kiongozi wa M23 Twirwaneho, na hiyo ilikuwa ni chini ya shinikizo ya Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa. Yani kwa upande wao waasi, yule ambaye atashindwa kuendelea na ideolojia yao, hata awe ni ndugu yako wa damu, basi itambidi kuuawa kabisa. Na ukisikia hali iliyokuwa huko Rusankuku, nyumba zilizochomwa moto ni baadhi ya nyumba za Wanyamulenge ambao walikataa kushika bunduki ama kuenenda sawasawa na ideolojia yao kwa madai ya kwamba ni wasaliti.
Unakuta mtu anapoteza mama na baba ama watoto kisa tu ya kukataa kujiunga na harakati za uasi, na sijui ni siku gani ndugu zetu Wanyamulenge watagundua kama wao ndio wanaotumika kama ngao za kibinadamu ama bouclier humain za Rwanda katika operesheni zake za uasi inazozitekeleza katika mashariki mwa Kongo. Kuna fununu ya habari tulionayo isemayo ya kwamba hata katika kipindi cha mapambano dhidi ya FARDC na Wazalendo, Wanyamulenge wa Twirwaneho wakiumia na wanajeshi wa Rwanda RDF mmoja tu akiumia, basi hawawezi kutunzwa sawa sawa ama kulelewa sawa sawa, na kipaumbele watampa kwanza yule mwanajeshi wa Rwanda RDF, ana RDF na wao sasa Watwirwaneho kama watakufa kwa ajili ya kukosa matibabu basi yanawahusu. Na ndio maana ukisikia kama kulikuwa mapigano wilayani Fizi na Uvira katika nyanda za milima mirefu na mifupi, basi utasikia baadaye ya kwamba wengi waliofariki ni wapiganaji wa Twirwaneho, maana katika mstari wa mbele wa vita wanapelekwa mbele ili waende kufa kwa ajili ya maslahi ya Kagame na Rwanda. Na huko jimboni Kivu Kaskazini, wakati juhudi za kidiplomasia zinaendelea mjini Goma, kijiji cha Kateku katika eneo la Walikale kimeripotiwa kukumbwa na vitendo vya uporaji wa kimfumo. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, vitendo hivyo vinadaiwa kufanywa na wapiganaji wa M23 AFC. Waasi hao pia wanatuhumiwa kuchochea na kuzidisha mzozo wa kibinadamu katika sehemu hiyo ya Kivu Kaskazini, hali inayoongeza mateso kwa raia na kuathiri upatikanaji wa misaada ya kibinadamu. Wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, ripoti za ufuska na uhuni unaotendwa na wanajeshi hawa wa Rwanda ni bora usikie tu kwa masikio, lakini usijionee kwa macho yako na wala usiaguse kwa mikono yako. Na mkisikia eti kuna sehemu pameshikwa na waasi hao, basi mjitahidi katika kila sala na maombi muwe mnawakumbuka ndugu zetu hawa, maana wao ndo huwa wanabeba msalaba wa Wakongomani wote. Maana popote wanapopita waasi hawa wanabaka, wanapora bila kutaja mauaji wanayoyafanya. Na hiyo ndo ishara tosha ya kwamba vita wanavyopigana nchini Kongo sio vya kukomboa wala sijui vya kutengeneza nchi, hapana, bali ni kutafuta kukandamiza watu ama kukandamiza Wakongomani ili wapate upenyo mzuri wa kupora rasilimali za Kongo. Na tukizungumzia swala zima la ukandamizaji na uvamizi, hata kule walipokuwa nchini Ethiopia mjini Addis Ababa kwa ajili ya kuhudhuria utawazaji na kusimikwa kwa rais wa Jamhuri ya Burundi Bwana Evariste Ndayishimiye kama rais mpya wa shirika la kimataifa la Umoja wa Afrika. Muda mchache baada ya kuapishwa, katika hotuba yake huko, rais huyo alisisitiza kwa tamko lililothabiti ya kwamba katika karne hii ya 21 ama 21e siècle hakuna nchi yoyote ile barani Afrika ambayo inastahili kuishi ukoloni kwa mara nyingine tena ama uvamizi wa kijeshi ama kukandamizwa na nchi jirani kimabavu. Na Rais Ndayishimiye akaendelea kusisitiza ya kwamba anapendekeza kuanzisha initiative ambayo itaitwa Nyamazisha Bunduki ama kwa lugha ya Kimombo ni Faire taire les armes. Na initiative hii ameiwekea mkazo mwingi tena wa kipekee kuhusiana na hali inayoendelea katika baadhi ya maeneo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani pale ambapo utasikia viongozi wa Afrika ambao wana hasira ama hamu ama shauku ya kuona amani inarejea katika pande zote za Afrika, ndo hawa sasa ambao hawataki kusikia eti nchi zingine zimevamiwa na hawaoni furaha kuona ya kwamba baadhi ya wananchi ama raia wa nchi fulani wako wanasumbuka ama kusumbuliwa kutokana na migogoro ambayo inaanzishwa kimakusudi na baadhi ya viongozi kwa ajili tu ya maslahi yao binafsi. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu ya kwanza ya habari za matukio ya kila siku. Tukutane muda mwingine kusikiliza habari zinazofuata. Asante.